Ilboru Arumeru Arusha, katika eneo hili la boma la Metili ambalo historia inataja kwamba ndiho hasa eneo la chimbuko la kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na katika familia hii ya Metili ndipo ambapo tunaambiwa kwamba wazee wa boma hili, mababu, ndio waliowapokea wamisionari wa kwanza waliofika katika eneo hili. Msiba umefika katika boma la Metili. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa familia hapa ni kwamba maziko yatafanyika katika eneo hili hili la Ilboru siku ya Ijumaa ya April 28 mwaka huu.
Waliofariki ni mke sasa wa Naiman, wa mdogo wangu, shemeji yangu huyo, na mtoto wao mdogo yule ambao ndio tulichukua muda mrefu kupata mwili wake, ulipatikana jana jioni. Na pia aliyefariki pia ni mtoto wa huyu mdogo wake na Naiman ambaye yeye yuko hospitalini, ambao ndo alikuwa anakwenda kumwona mdogo wake dada yake shuleni huko, ambao ndo ana graduate. Kwa hiyo tuna misiba hapo kwenye boma ya Metili ni mitatu, lakini kuna ndugu mwingine wa karibu hapo boma la chini kidogo ambao alikuwa anakwenda pamoja nao, ndio wanne aliyefariki katika ajali, kwa sababu walikuwa sita, wanne wamefariki. Na tunaendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya huyu dada yangu sasa ambaye yuko hospitali ya Mount Meru akiendelea kupata matibabu.
Maandiko matakatifu yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu, huchanua kama ua na kisha hukatwa na kukimbia kama kivuli. Sasa haya ndiyo yametokea katika boma la Metili, na sasa Bwana ametoa, Bwana ametoa, na jina la Bwana lihimidiwe. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.